Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know.
Sio kitendawili cha Mbeya City. Sisi msimu huu mbali na kuwa na kazi kubwa ya kuitafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mfululizo, lakini pia tuna rekodi ya kucheza michezo 49 bila kupoteza. Hii ni rekodi ya dunia ambayo inashikiliwa na klabu ya Arsenal. Leo Young Africans kutoka Tanzania tumefikia rekodi hii. Ujumbe huu ufikie dunia, sio Arsenal peke yake. Ipo timu nyingine kubwa Tanzania inaitwa Yanga, imecheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Lakini kazi kubwa ambayo wanatogea ndugu zetu msimu huu ni kuiweka heshima ya Kariakoo. Wanatutosha kweli kweli.
Kabisa.
Walianza na KMC wakachezewa sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo.
Kabisa.
Wakaja Singida wakawachezea sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo. Mbeya City hawa mliwaona, waliwashindwa wapi hawa? Watu wepesi kabisa, wameshikwa sharubu kule Mbeya, tumelipa tena heshima ya Kariakoo leo.
Wanakula wale maharage.
Kwa hiyo tuna kazi nyingi msimu huu, tuna kazi ya kushinda, lakini pia heshima ya kuitetea mji wa Kariakoo ambao mwenzetu anacheza sharubu. Hatujui kesho itakuwaje, tumuombee Mungu pia ajitahidi kule, kama atashindwa sisi tena polisi tunafuata kule kule, tutaweka heshima yetu ya jiji la Kariakoo ili isitokee mtoto mdogo kutoka mkoani akasumbua wakati Kariakoo yuko timu kubwa inaitwa Yanga.
Naam.
Mechi tatu Mayele anafunga goli 7. Ina maana gani?
Ina maana kwenu nyie wachambuzi na waandishi wa habari ambao wakati Mayele hajafunga mlianza kusema ameshuka kiwango.
Na waandishi wa habari ya.
Sasa anawajibu kwa vitendo. Mtuambie nyie mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao, watuambie wao.
Mmeridhika au waendelee?
Tuambie nyinyi waandishi, mmeridhika waendelee?
Watuambie wao.
Tulivyokuwa tunawaambia huyu Mayele ni Benzema wa Kongo, tulimaanisha Benzema kweli.
Naam.
Tulimaanisha mshambuliaji hatari nchi hii. Shida ni kwamba watu wakishaona mtu ana dread wanafikiri ni mshambuliaji kama Mayele.
Naam.
Hiyo ndio shida.
Naam.
Wengine ni rafiki zake kina Chege wanajitafutia maisha kwenye mpira, watu wanawasajili. Sio kila mwenye dread ana uwezo wa Mayele. Huyu Mayele yuko peke yake, mshambuliaji wa daraja la juu ambaye anacheza Afrika.
Yeah.
Bahati mbaya tu amezaliwa pale Kongo.
Naam. Ndio.
Angetokea Senegali huyu saizi Bayern Munich yeye na Mane wanazima pale juu.
Kabisa kabisa kabisa.
Semaji, tuambie kwa nini style ile ambayo umeshangilia leo isiwe ile style ya kutetema ambayo tumezoea kwa Mayele?
Tumefunga magoli mawili. La kwanza alilipa kwa heshima ya mji wa Kariakoo, la pili akatetema.
Ya, la pili akatosua.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi mbili, kutetema na kuwalipia wenzetu. Ile style tamu tuirudie kidogo nini? Baba tuirudieni.
Tuwasamee, tuwasamee, tuwasamee.
Tuirudieni.
Turudie.
Tuirudieni.
Turudie. Inatosha, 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 inatosha. Inatosha sema.
Style ina raha ishe. Hii style ina raha. Huja enjoy?
Ah, brother, wewe ni bosi wangu.
Style huja enjoy? Mipango yetu mikubwa ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Kocha wetu mara kwa mara amekuwa akisema mpango wetu mkubwa ni kutetea ubingwa.
Iache kwanza, yeye iache kwanza afu tutamani.
Unbeaten inajitengeneza yenyewe. The more tunacheza, tunashinda, ndio rekodi ya unbeaten inajitengeneza yenyewe. Hatuamki sisi tukaja uwanjani kwa ajili ya kusaka rekodi ya unbeaten. Tunaamka kwa ajili ya kushinda mchezo, kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo unavyoviona vinavyoendelea sasa hivi ni focus yetu ya kutetea ubingwa mara ya pili mfululizo. Na hili inshallah kwa uwezo huu, nafikiri mmemwona Joyce Lomalisa. Yule ni Marcelo ambaye ameweka dread. Ni Marcelo mwenye bleach.
Kama Jessica Manje.
Yule ni Marcelo mtupu. Joyce Lomalisa. Mmemwona Dickson Job. Mmemwona Khalid Aucho. Leo mmemwona tena Gael Bigirimana. Alikuwa anatupa zile pasi ndefu mita 25 30 zinafika kwa mtu. Sasa kwa ubora huu ambao leo hii Faisal hayupo, Morrison hayupo, Juma Shabani hayupo, Faridi Musa hayupo, timu
Hayupo.
Morrison.
inang'ara namna hii. Wakirudi hao inakuwaje?
Morrison hayupo.
Sisi tuna hazina ya wachezaji wenye ubora ambao wanatusaidia kushinda michezo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengine waanze kujitafuta, haitokei bahati mbaya. Na kwa kuongeza, hizi jezi nyeusi ni maalum kwa watu wote wabishi mji huu. Mtu yoyote mbishi,
Hasa waandishi wa habari.
Mbishi yeyote.
mtu yoyote mbishi tunamwekea jezi nyeusi. Tukimalizana naye zinarudi wapi? Kabatini, zinaenda kutulia.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mbishi mwingine mtuambie.
Watuambie wao, watuambie.
Kama kuna mbishi mwingine ligi hii mtuambie.
Kabisa.
Mpango wetu ni kuzitoa kwenye michuano ya kimataifa. Ila kama kwenye ligi kuna mbishi mtuambie, tutazitumia kama tulivyozitumia leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo semaji, kwa namna ambavyo msimamo sasa hivi ulivyo ni kwamba hakuna nyie wa kuwatisha.
Ya unbeaten yangu nataka ibaki.
Sisi tunacheza kwa ajili ya kutafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mara pili mfululizo. Kama yupo akututisha, asitutishie Instagram.
Aje tutishie uwanjani tuone uwezo wake.
Vipi tena chifu?
Sisi hatushindi tukiwa tunashinda labda tuko beach, tunashinda hapa kwenye pitch. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akatutisha Yanga, aje hapa, aje aombe mechi tucheze naye.
Kwa chifu unasubiri keki.
Wanasema ni Azam FC ndio ambao wanaweza kuwatingisha sasa hivi.
Azam sisi wanatingisha kwa sababu kubwa moja.
Naam.
Azam ndio timu pekee ambao ukiwa unaangalia mechi zao kwenye TV kama unaangalia live.
Naam.
Hazina marudio. Yaani goli likupita limepita. Unaweza kushtuka mara penalty mara wanashangilia au unaona marejeo. Sasa timu inatutisha. Yaani sisi Azam tunawaogopea hapo tu. Mechi zao ni kama live.
Hebu mlishe kidogo, mlishe kidogo, mlishe.
Leta keki kidogo.
Namlisha bosi.
Mlishe kidogo.
Leta keki kidogo.
Mlishe kidogo.
Sio kama mshabiki, namlisha bosi
Boss.
Leta keki kidogo, leta keki kidogo.
wangu.
Naam.
Kwamba kuwa kileleni na unamfanya kazi sasa hivi semaji.
Kwa kileleni?
Mfanya kazi
Unamfanya kazi Jessica Manji.
Mashabiki wote wa Yanga ni familia moja.
Kabisa.
Wote hao unaona ni familia moja. Wote hao ni familia moja.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, na imebaki mchezo kadhaa kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuiombea dua timu yao. Tumefikisha michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Haitokani na ubora tu wa wachezaji peke yake au benchi la ufundi, lakini pia ni hamasa ambayo mashabiki wanakuja nayo majukwani, wanakuja kusupport timu yao. Imebakia Yanga pekee, ukitoa wale Azam wanaoingiza watu bure. Imebakia Yanga pekee ambao mechi zake watu wanakuja wengi na wanalipa kiingilio. Na watu hawa huyu Jesse wakimpima miezi minne iliyopita na kilo zake sasa hivi tofauti.
Imeongezeka kilo 20.
Yanga inaleta raha. Tuliwaambia sasa hivi Yanga tunataka tuigeuze iwe tiba ya matatizo yote ya Watanzania. Mtu kama una ugomvi na mkeo usibishane naye.
Naam.
Njoo uwanjani angalia Yanga.
Umle mtoto wako.
Kama upeleki mtu akuletee huduma ya mtoto usibishane naye. Njoo uwanjani utasahau matatizo yako yote. Hiyo ndio Yanga nataka tuitengeneze ili kila Mtanzania ambaye anapata stress. Kuna watu nini ile stress eh?
Stress, yeah.
Kuna watu watu wenye stress wote waje waitumie Yanga kwa ajili ya kupona.
Stress.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Ndio mtoto mwenye bahati. Mechi ya tatu leo anafunga. Yaani mechi ya Singi ya IF kashafunga, bado kuandikwa tu kwenye ubao. Sasa unasema unampingaje huyu mtoto mwenye bahati?
Yaani mechi ambayo inafuata.
Mechi ya IF haijachezwa, Fiston Kalala Mayele kashafunga. Kwani sisi washabiki wa Yanga tusinenepe? Lazima tuvimbe kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Siku zote hao ndugu zetu hawataki kutuheshimu sisi. Hawataki kuamini kwamba sisi ni wachezaji hatari. Umeona? Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwa vitendo. Siku zote mtu akikutukana kwa maneno, msamehe kwa vitendo. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunachofanya sisi Yanga Afrika. Watu wanatukana kwa maneno, tunawasamehe kwa vitendo. Tumeshamaliza tayari. Mpaka kufika mechi ya 15 Yanga bingwa. Hakuna timu ya kuipata pointi 12 mbele ya Yanga. Hakuna timu.
Azam FC, yani nyewe mkitoa mguu wao wanaweka.
Tukitoa mguu hao Azam wamekuwa kama status. Status inakaa masaa 24. Ndio hao ndugu zetu wanakaa masaa 24 wanaongoza ligi. Mwisho wa siku ukisha kucha asubuhi Yanga hajacheza anaongoza ligi. Kwa hiyo ndo kama ndugu zetu, sio kwamba wanaongoza ligi, hawa wanaongoza michezo. Unajua kuna vitu vitu tofauti. Kuna kuongoza ligi michezo iko sawa sawa, na kuna kuongoza ligi kwa kuongoza michezo. Yaani michezo ikiwa sawa ndio wewe unaongoza ligi. Michezo kama iko sawa wewe unabaki kuwa kama status tu. Masaa 24 lazima utoke. Hakuna masaa 25. Kwa hiyo ndugu zetu wanakaa pale kileleni kwa masaa 24. Azam wakija wanawashusha. Wanashushana wenyewe kwa wenyewe nafasi ya tatu na ngapi? Na ya pili. Kwa hiyo sisi hatuna pressure. Nafasi ya kwanza ikishajulikana kwamba wewe utakaa nafasi ya kwanza milele na milele. Yanga Afrika tunachukua bingwa mara 29 bila kupingwa, bila kizuizi chochote. Sawa. Kwa hiyo tunakwenda sisi tukiwa tumevimba, tunakwenda sisi tukiwa tumenenepa, hakuna pressure. Michezo miwili mkononi, mchezo mmoja. Huu mchezo mmoja ndio sisi ambao unakuja kutupatia ubingwa. Yaani huu mchezo mmoja huu.
Mchezo dhidi ya IF.
Mchezo zaidi ya IF, kabla hatujacheza na IF, ndugu zetu kwa tayari washacheza. Wanatuzidi tena mchezo Miwili au mmoja. Kwa hiyo sasa huu mchezo mmoja huu tunaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambao unaiombea TFF, Mwenyezi Mungu unaombea TFF wa hawa makolo, tuendelee hivi hivyo mpaka msimu unaisha, mechi mbili mechi moja, mechi mbili moja. Wakichukua ubingwa niite mbwa. Nimekaa buza nyumbani.
Wanakuona
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know.